Karibu sana katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Grayson Mtingwa, anayepatikana kwa simu nambari 0742 89 33 59, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya nne tuliisha pale ambapo baada ya mimi kuokotwa polini nikiwa na majeraha, Wasamaria wema waliamua kunipeleka polisi. Je, nini kitaendelea? Kwa haya pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya tano. Hata sifahamu kabisa kosa langu ni lipi. Sifahamu. Unakumbuka chanzo cha yote haya, tukio zima lililokufanya mpaka wewe kupatwa na mkasa huu? Aliuliza askari. Ndiyo. Nakumbuka ilikuwa ni usiku wa Jumamosi nikiwa maeneo ya Triple A. Nilikuwa na rafiki yangu. Na ilikuwa ni baada ya kupigiwa simu na mtu mmoja ambaye alidai kwamba anatafuta watu wa kupaka rangi kwenye nyumba. Kuna kaka mmoja hivi alidai kwamba anajihusisha na mambo ya ujenzi, kwa hivyo anatafuta watu wa kupaka rangi, na akadai kwamba kama siku tatu mfululizo alikuwa anahitaji kukutana na mimi, lakini ilishindikana kukutana naye kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi sana, na wakati mwingine mpaka usiku. Nilizidi kujieleza huku nikizungumza kwa taabu kutokana na mdomo wangu kuvimba. Basi siku hiyo mtu huyo alinipigia tena simu na akanitaka tukutane. Jana akanipigia simu na nikamwambia rafiki yangu Nicholas kwamba nisindikize kwa ambako nilikuwa naenda. Aliyenipigia simu aliniambia kwamba tukaonane, na wakati huo alitueleza kwamba alikuwa maeneo ya Mianzini. Nilisita kidogo kuzungumza baada ya maumivu makali, na kisha nikajikaza na kuendelea kuzungumza. Tuliita bajaji ambayo ilitupeleka mpaka mahali ilipokuwa ametuelekeza, na tulipofika maeneo yale tukampigia simu na akatueleza kwamba alikwisha ondoka, na baadaye tukamweleza sehemu tulipo mimi pamoja na mwenzangu. Niliomba maji ya kunywa na kisha nikapewa, lakini nilipojaribu kunywa nilikunywa kidogo tu, nikawa nasikia maumivu makali zaidi. Nilikuwa nasikia maumivu makali hata kunywa maji. Nikarudisha ile chupa ya maji aliyokuwa akanipatia na kisha nikaendelea kuzungumza. Kwa kweli ile siku nilivyoonana na yule mtu, sikuwa na amani kabisa kukaa eneo lile. Sikuwa na amani. Sikuwa na amani kabisa. Na wakati tukiendelea na maongezi ya kawaida, bado nilikuwa naendelea kuwa na mashaka tu na mtu yule. Nilianza kumtilia shaka yule mtu ambaye alituita pale, na katikati ya maongezi yetu nikaona naanza kuzungumza na simu, na kila tukitaka kuagana alikuwa akizungumza na simu. Sijui kabisa nini kilikuwa kinachelewesha sisi kuaga. Nilinyanyua macho yangu na kuangalia wale wote waliokuwa wananisikiliza. Nikamshuhudia Msamaria aliyekuwa amenipa msaada, dereva, lakini pia dada aliyekuwa pamoja na dereva kwenye gari, pamoja na askari wawili wa kike wakiwa wanafuta machozi. Na kisha nikaendelea kuzungumza. Ghafla tukiwa pale tumesimama, walitokea watu kama watatu hivi na kusema kwamba hawana tatizo na mtu yoyote katika eneo lile, lakini isipokuwa mimi. Walisema kwamba hawana shida na mtu yoyote isipokuwa mimi. Wakaniburuza mpaka barabara ya lami kwa sababu eneo lile lilikuwa ni karibu na barabara. Walianza kuniburuza, na nilipowauliza wananipeleka wapi, wakaniambia tu kwamba mimi ni msumbufu sana, nitajua huko huko. Waliniingiza ndani ya gari jeusi, lakini yalikuwa na namba. Nikawauliza kosa gani nimefanya, lakini hawakujibu kitu. Hawakujibu kitu kabisa. Wakasema kwamba we twende tu, utajua mbele ya safari. Japo samahani kidogo. Kwa hivyo kipindi hao jamaa wanakuchukua, sijui watatu, wale wenzako wawili, yani rafiki yako pamoja na yule aliyekuwa anasema kwamba anafanya kazi ya ujenzi, walikuwa katika hali gani? Aliuliza askari mmoja. Siwezi jua zaidi. Alionyesha mshtuko, alikuwa ni yule rafiki yangu tu Nicholas, lakini kuhusu yule mwingine hakuwa na hofu yoyote.
Sawa, unaweza kuendelea, alizungumza askari. Nilipokuwa ndani ya gari watu walikuwa wananipiga sana, na tulipofika maeneo ya uwanja wa ndege wakachukua nguo nzito nyeusi na kisha kunifunga usoni, na jambo hilo likanifanya nishindwe kabisa kuona kilichokuwa kinaendelea. Nilishindwa kabisa kuona kitu chochote kilichokuwa kinaendelea, lakini nikashindwa kugundua tulikuwa maeneo gani. Safari yangu na hao watu ikaishia katika nyumba moja ambayo sijui mpaka muda huu ilikuwa sehemu gani. Walifika katika nyumba ile, wakanishusha na kisha wakaanza kunishambulia kwa mateke mfululizo katika sehemu zangu za mwili. Walikuwa wananipiga tu kwa mateke kila sehemu katika mwili wangu, na wakati ule wote walikuwa wananishinikiza niwaambie Brenda yuko wapi. Walikuwa wananiuliza kuhusu Brenda. Uambie nani yuko wapi? Aliniuliza askari mmoja. Niwaambie Brenda anapopatikana, nilimjibu askari. Brenda ndio nani? Brenda ni mpenzi wangu mimi. Ah, okay. Sawa, tuendelee. Tangu amenifikisha pale kwenye ile nyumba, ilikuwa ni kama saa 5 kwenda saa 6 hivi za usiku. Lakini toka muda huo mpaka saa 10 za alfajiri walikuwa wananipiga tu. Toka muda ule wa saa 5, saa 6 mpaka saa 10 nilikuwa napigwa tu. Nilikuwa napigwa, na kuna wakati nilijaribu kukimbia, wakapiga risasi juu kuashiria kwamba wataniua. Nikasimama na sikuweza kabisa kukimbia. Sikuweza kabisa, na baada ya kukimbia nikaamua nimwachie Mungu kwa sababu ndiye muweza wa yote. Nikawa nawasikia wakisema kwamba ama wanichome sindano ya sumu nife au wanikanyage na gari. Na baadaye wakaanza kuning'oa meno na kunivuta nywele, huku akiwa wananilazimisha kusema kwa nini nalazimisha mapenzi na mtu asiyenipenda. Walianza kuning'oa meno, nilizidi kujitetea, lakini hawakuweza kabisa kunielewa. Waliendelea na msimamo wao. Waliendelea tu kunitesa. Watu hao walikuwa na bunduki kubwa ambayo sikuweza kabisa kuitambua ni aina gani. Walikuwa na bunduki. Wakaniambia kwamba mimi ndio chanzo cha kutofungwa kwa ndoa kati ya David na Brenda. Wakasema kwamba mimi ndio nimekwamisha ndoa hiyo. Waliniambia niwaambie Brenda aliko, la sivyo wananichoma sindano ya sumu ili nife au wananikanyaga na gari. Uvumilivu ulianza kuwashinda. Uvumilivu uliwashinda waliokuwa wananisikiliza, wakaanza kulia. Nami nikaendelea kuzungumza. Awali pindi walipokuwa wananikamata na kudai kwamba wana shida na mimi, sikuwa kabisa na shaka nao. Sikuwa na shaka nao kwa sababu nilidhani kwamba ni polisi. Lakini baadaye nilishindwa kabisa kuelewa kwa sababu watu hao walikuwa wamenichanganya. Nilishindwa kabisa kuelewa, sikuweza kuwatambua, lakini naweza kusema ni watu waliokuwa wametumwa kuja kuniangamiza. Na walipokuwa wananipeleka niliweza kuwauliza mnanipeleka wapi? Niliwauliza walikuwa wananipeleka wapi? Na wakati ule nilikuwa sioni kabisa mbele. Nilikuwa sioni kwa sababu nilifungwa na kitambaa. Nilikuwa sioni kabisa, na baadaye nikapoteza kabisa fahamu. Nilikuja kushtuka nikawa nasikia tu sauti ya watu wakinibeba na kuniingiza kwenye gari. Gari ikatembea muda mrefu sana, na sikujua kabisa ni wapi tulikuwa tunaenda, lakini kumbe ndio huko. Tulifika barabara ya vumbi, na baadaye wakanishusha na kunibeba hadi msituni, wakaniburuza na kuniacha kule msituni nikiwa nimepoteza fahamu. Nilikuwa nimepoteza fahamu, na baridi la alfajiri ndio likanizindua, na nikaanza kujiburuza kuelekea barabarani, ambako nikasaidiwa na mtu mmoja ambaye simtambui kabisa kwa jina, lakini ndo huyu hapo. Nilizungumza na kumuonyesha kwa ishara ya kidole yule msamaria mwema. Baada ya mahojiano hayo, waliniomba namba ya mtu wangu wa karibu. Niliwapa namba ya Nicholas. Nikawapa namba ya rafiki yangu Nicholas. Wakampigia simu Nicholas na kisha kumweleza mkasa mzima na kumweleza kwamba nipo katika kituo cha polisi cha Babati. Saa 2 za asubuhi Mkuu wa kituo cha polisi cha Babati alifika na kunikuta wamenikalisha kwenye benchi huku damu zikiwa zimenitapakaa mwili mzima. Alifika na kuniona nikiwa nimelowa damu mwili mzima. Kwa nini mnakaa na mtu aliyeumia kiasi hiki muda mrefu bila kuita gari la wagonjwa? Alizungumza yule mkuu wa kituo. Tulikuwa tunasubiri ndugu zake wafike bosi, alijibu yule askari. Mkuu wa kituo alimwangalia kwa jicho la chuki sana yule askari baada ya kusikia jibu lile, na amri ikatoka nipeleke hospitali. Askari pamoja na waliosamalia wema wakanichukua na kunipakiza ndani ya gari, na kisha safari ya kuelekea hospitali ikaanza. Nilichukuliwa nikiwa napelekwa hospitali, na tukiwa njiani kuelekea hospitali nilikuwa nasikia maumivu makali sana ambayo ni vigumu sana kusimulia. Nilikuwa naumia, nilikuwa naumia sana. Tulifika pale hospitali, nilipokelewa na kukimbizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Jopo la madaktari wasiopungua watatu walianza kunihudumia huku wakisaidiwa na manesi wawili. Madaktari walianza kusafisha na kushona majeraha yangu katika mwili. Walitumia takribani masaa mawili na wakawa wamemaliza kabisa kunishona kila sehemu ambayo nilikuwa nimeumia. Sehemu kubwa sana ya mwili wangu sasa ilikuwa imefungwa na bandage, na baada ya matibabu yale ya muda nikaruhusiwa katika chumba cha wagonjwa na kuelekea kukaa katika uangalizi wa wauguzi. Siku mbili zilipita, taratibu hali yangu ilianza kulikava vizuri, na siku moja muda wa saa 6 mchana, muda wa kusalimia wagonjwa, nilipata ugeni pale hospitali. Walikuja watu ambao kiukweli sikuwa nawafahamu kabisa, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwatia machoni watu wale. Walikuwa ni wageni kabisa kufika pale. Wakajitambulisha kwamba ni waandishi wa habari. Niliwapa ushirikiano mkubwa sana walipokuwa wakiniuliza maswali. Asubuhi na mapema, Brenda akiongozana na Nicholas walikuja hospitali kwa ajili ya kunijulia hali. Na kiukweli mara tu baada ya kumuona Brenda akiwa katika tabasamu, moyo wangu ulijawa na furaha sana. Nilikuwa nampenda sana Brenda. Nilikuwa nampenda sana Brenda, japo wazazi wake walikuwa ni chanzo cha yale matatizo yote, lakini nilikuwa nampenda tu Brenda. Nilikuwa nampenda sana. Na baada ya Brenda kuniona kaanza kulia. Sikuweza kabisa kujua alikuwa analia kisa nini. Sikuweza kabisa kujua Brenda alikuwa analia nini. Na taratibu Brenda alijongea mpaka kwenye kitanda nilichokuwa nimelala. Brenda, nini kinakuliza mpenzi wangu? Hebu naomba uache kulia mama. Mimi niko pamoja na wewe, nakupenda, nilimwambia Brenda kwa sauti ya upole na yenye utulivu. Brenda hakujibu kitu. Hakunijibu. Nilimwangalia usoni kwa muda na kushuhudia jinsi michirizi ya machozi ikipita mashavuni mwake. Alikuwa analia Brenda, alikuwa analia tu. Nikanyanyua mkono na kuanza kumfuta machozi, na Brenda kanyanyua mkono wake na kunishika mkono wangu ambao ndio ulikuwa unamfuta machozi. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nasi katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya Kwa Sababu Nakupenda.